Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: وأرسل الله جميع الرسل مبشرين ومنذرين، والدليل قوله تعالى: رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. وأولهم نوح عليه السلام وآخرهم محمد صلى الله عليه وسلم. والدليل على أن أولهم نوح عليه السلام قوله تعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. Mtume wa kwanza aliyetumilizwa kwa watu wa ardhi ni Nuh alayhi salatu wassalam, na wa mwisho aliyetumilizwa kwa watu wa ardhi ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. قال العلامة الفوزان: الدليل على أن أولهم نوح، دليل يكون mtume wa kwanza aliyetumilizwa kwa watu wa ardhi ni Nuh, قوله تعالى: إنا أوحينا إليك. هذا خطاب للنبي صلى الله عليه وسلم. Hapa Allah azungumza maneno amwelekezea mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika sisi tumekufunulia wewe wahi, kama auhaina ila Nuhin, kama vile tulivyomfunulia wahi na kumteremshia wahi Nuh, wanabiyina min ba'dihi, na mitume baada yake. Kisha akaendelea Allah akasema: wa auhaina ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Suleiman wa atayna Dauda zabura. ذكر الله جملة من أسمائهم في هذه الآية كما ذكر جملة من أسمائهم في آية الأنعام. Allah subhanahu wa ta'ala akataja jumla ya majina ya mitume hapa katika hii aya sura An-Nisa, kama vile alitaja jumla ya orodha majina ya mitume wake katika suratul An'am: wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun ila akhir al-ayat. Fa awwaluhum Nuh alayhi salatu wassalam, mtume wa kwanza aliyetumilizwa kwa watu wa ardhi ni Nuh. Adam alikuwa ni nabii, lakini si rasul aliyetumilizwa kwa watu wa ardhi. Mtume wa kwanza aliyetumilizwa kwa watu wa ardhi ni Nuh alayhi salatu wassalam, bidalili qawli ta'ala wan-nabiyina min ba'dihi, yani mitume baada yake. بعثه الله إلى قومه لما غلوا في الصالحين بعد أن كان الناس على دين التوحيد منذ آدم عليه السلام إلى 10 قرون وهم على التوحيد.
Wa kwanza aliyetumilizwa ni Nuh, sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema wan-nabiyina min ba'di. Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza Nuh kwa watu wake baada ya watu wake kufanya ghuluu, kupita mipaka kwa watu wema, mpaka wakawaabudu na kuwapelekea ibada pasi na Allah. Kwa watu walikuwa katika dini ya tauhid kuanzia kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam, yakapita aliyopita mpaka akateremshwa katika hii ardhi pamoja na kizazi chake, karne 10 wote wako katika tauhid. Karne zote hizi 10 wote katika tauhid. Na yatakana ieleweke kuwa kulitokea jambo la mauaji, na sisi tusoma watlu alaihim naba abnai adam bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak, na mwisho wa kwisha fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala. Kwa mauaji yalitokea, na hatuna shaka kwa sababu ni wanadamu, watoto wa Adam, na kila mwanadamu hukosea. Hatuna shaka kuna madhambi mengine pia wako ambao waliteleza katika madhambi kama hayo, lakini ila dhambi ya shirk haikukuwepo katika karne 10. Dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala haikukuwepo. Falamma jaa qaumu Nuh kana fihim rijalun salihun, ilipokuja umma wa Nuh alayhi salatu wassalam, qaumu Nuh, kukakuwepo katika wao watu wema. Falamma mata haulai salihun hazinu huznan shadidan, walipofariki hao watu wema, watu wa Nuh walihuzunika sana, wakapatwa na huzuni mkubwa sana. Fantahaza ash-shaytanu hadhihi al-fursa, Shaitan akaichukulia hii nafasi, fursa hii. وقال لهم صوروا صور هؤلاء الصالحين وانصبوها في مجالسكم من أجل إذا رأيتم هذه الصور تتذكرون أحوالهم وتنشطون على العبادة. Shaitan akawaambia, tengenezeni sura, picha za wale watu wema, tengeneza masanamu yao, sura zao, kisha muyaweke katika sehemu mnazokaa. Zile sehemu mnazokaa yawekeni, wekeni tu, si wekeni tu. Sababu nini? Ukumbusho, itawakumbusheni nyinyi kuhusu hawa watu wema na ibada zao na walikuwa wakifanya mambo gani ya kheri, angalau na nyinyi pia mtachangamka katika nini? Katika ibada. Ukiangalia hapa waona malengo ni mazuri, na hivi ndivyo inavyokuwa katika kila batil. Sheitan hakupeleki moja kwa moja katika batil. Hizi zaitwa khutuwatu sheitan. Sheitan ana plani ya kupangia mwanzo, wewe wajiona kama wafanya kheri, kisha iwakuleta taratibu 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 mpaka kuingize pale anapotaka. Na hili liangalie katika kila jambo la shari, mwanzo wake lilipoanza ni kana kwamba yule mtu ajiona anachokifanya nini ni kheri. Na hii ina mifano mingi sana. Mfano mzuri kabisa ni huu, kuwawekeni sura zao, mukae na wao pale katika vikao vyenu, mweke tu, mtakuwa mkiwaona mwakumbuka, watu walikuwa watu wema, walikuwa watu wa ibada, na sisi pia tuchangamke tufanye ibada. Faqamu wasawwaru suwara haulai almauta, simama wakatengeneza sura na masanamu ya wale maiti. Eleweni, maiti. Wanasabuha ala almajalisi, kisha wakayasimamisha yale masanamu katika vikao vyao. Falam tu'bad fi awwal al-amri, mwanzo pale havikuabudiwa hivi walivyoviweka yale masanamu hayakuabudiwa. Liwujudi alulama alladhina yubayyinuna linnasi at-tauhid wa yunkiruna ash-shirk, sababu walikuwepo wanaovyuoni katika wao ambao walikuwa wakiwabainishia watu tauhid na wakiwaonya kutokamana na shirki. Falamma mata alulama wa dhahaba aljail alawwal, walipokufa wale wanawavyuoni wao, kisha kile kizazi ambacho wao ndio waliotengeza yale masanamu wakawa washaondoka sasa. Jaa jailun mutaakhirun waqad mata alulama, na hapa ndio kwenye hatari. Kikaja kizazi kingine ambacho hakuna wanaovyuoni katika wao. Na hapa ndio waona umuhimu wa watu kusomeshana ilmu. Ilmu biidhnillahi ta'ala ni isma inaowazuia watu kutokamana na upotofu. Lakini leo wallahi ni sahali sana kumwambia mtu wewe una njaa, twende pamoja bwana tukapiganie tushibe. Lakini hakufuati mtu ukimwambia wewe umpotea, twende nitakuonyesha njia. Si umeelewa ya maneno ama mafumbo? Sasa hivi mimi nikianza hapa kwa mfano, mtakubalije? Kiongozi wanakula pesa, yule yule ameiba, yule amefanya hivi, angalieni yule pale ala peke yake afanye nini? Mtapata genge hapa la ajabu sana, la watu wasiokuwa na akili, hasa wale watu ambao hana kazi ya kufanya. Pendua serikali, fanya hivi, utapata genge kwenye maandamano hujawahi kuliona. Lakini ukishawakusanya kisha waambie sasa, sikilizeni jamani, mwajua nyinyi wengi watu wazushi wazushi, mna shirki shirki wengine, sasa njooni wafundishe tauhid. Ilikuwa nawaita tu, watafumkana wote pale. Ni sahali kuwadanganya watu kuwa mimi nawapigania haki zenu nifuateni, lakini ni ngumu sana kuwaambia watu kuwa nyinyi mmepotea, njooni niwaelekeze njia. Sasa fikiria sasa, yule mwelekezaji njia pia hayuko. Hiki kizazi hiki kilichokuja hakuna wanaovioni. Na Imam al-Ajurri rahimahullah katika kitabu chake Akhlaqul Ulama ana maneno mazuri pale ameyazungumza kwa maana yake, akapiga mfano wa mwanawachuoni ni kama mtu aliyebeba taa, amebeba taa katika mwitu ambao una kila aina ya wanyama wa hatari na watu nyuma wamfuata. Yeye ndiye anayewaongoza njia akiwa amebeba ile taa. Asema mara tu ile taa ikazima, bimaana akafa yule mwanachuoni, watu wataelekea wapi? Hebu fikiria, mwitu una kila aina ya wanyama hatari na wadudu, kisha ile taa imezima na ni usiku, wataelekea wapi wale watu? Hakadha ulama, hivi ndivyo wanaovyuoni. Kwa wengi katika watu leo hawajui umuhimu wa wanaovyuoni mpaka watakapoondoka ndio watajua umuhimu wao. Kwa hivyo kikaja kizazi hakuna wanaovyuoni, wamefariki. Shetani alikuwa na mipango ya mbali. Jaa shaitanu ilayhim faqala lahum, shetani akawajilia sasa akawaambia, inna abaakum ma nasabu hadhihi suwar illa liya'buduha, baba zenu hawakuweka haya masanamu isipokuwa walikuwa wakiabudu. Wabiha kanu yasquna almatar na au yusqauna almatar, na kwa kupitia hawa ndio walikuwa wakinyeshewa mvua wao. Mvua haiji mpaka upitie kwao, mvua haiji mpaka upite kwa hao. Usipopita kwa hao mvua haiji, ukipita kwa hao mvua itakuja. Na hii nikumbusha maneno ya mmoja katika ahlu turuq ad-dalal wa Sudan, mmoja sufi khurafi, asema taqulu lilwali addi li matar yaddi lak al-matar. Ukimwambia wali nipe mvua, huwa hakunyimi akupa mvua. Na huyu huyu yasema wa idha sa'alta Allah al-matar mumkin ma yu'tik al-matar. Waweza kumuomba Allah mvua, pengine asikupe ile mvua, lakini wali hakukatalii mvua, ukimuomba atakupa. Pengine waweza kustaajabu maneno yazungumza mtu, yako recorded kwenye video haswa, azungumza wazi wazi. Yani hivi hivi walivyokuwa wale watu wa Nuhu wakidanganywa na shetani, leo kuna watu ndani ya misikiti, mtu amevaa kanzu na kofia, Akulingania wewe katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wende ukamuombe fulani mvua. Subhanallah, yani husomi katika Qur'an wa yunazzilu al-ghaitha, kwani Allah ndiye anayeteremsha hii mvua. Na ukija wewe ni ami hujielewi, hata kuviringa wewe mpaka wewe mwenyewe ukubali, sababu hujielewi. Lakini kama wajielewa, umekaa katika vikao vya durus za tauhid, hawezi mtu kutikisa. Na umuhimu wa ilmu hapa. Fazayyana lahum ibadatahum au ibadatiha fa'abaduha, Shaitan akawapambia kule kuwaabudu wale masanamu, wakayaabudu min dunillah. Wa min thumma hadatha ash-shirku fil ardi, na hapa ndipo ilipoanza shirki katika ardhi. Ilipotokea dhambi ya shirki tu, mimi nimetaja mwanzo utangulizi nikasema kulitokea madhambi mengine. Allah hakutumiliza mtume kwa ajili ya kukataza kuua wala kuzini wala kwa mfano kunywa pombe, si kwa kuwa yale si madhambi. Yale ni madhambi, tena madhambi makubwa. Lakini hili la shirki limeyashinda yote yale, sababu anayekufa nalo hasamehewi. فبعث الله نبيه نوحا عليه الصلاة والسلام يدعوهم إلى الله عز وجل ويردهم إلى التوحيد الذي هو دين أبيهم آدم عليه السلام. Hapa ndio Allah akatumiliza mtume wake wa kwanza Nuh alayhi salatu wassalam, aende akawalinganie katika njia ya Allah, awalinganie watu wake kuwa wamuombe Allah peke yake, wasimuombe yeyote asiyekuwa Allah, wamwabudu Allah peke yake, wasimwabudu yote mwingine asiyekuwa Allah, ambao ndiyo dini ya nani? Ya baba yao Adam alayhi salatu wassalam. Lakinnahum anadu wastakbaru, lakini watu wa Nuh walikuwa na inadi. Wa qauma Nuh min qabl, watu wa Nuh wale kule nyuma, innahum kanu hum adlama wa atgha. Allah asema kanu adlam wa atgha, yani kama kuna mijitu midhalim imepita mipaka katika inad, basi ni watu wa Nuh. Subhanallah, hao watu walimtesa Nuh alayhi salatu wassalam sana, mpaka kumpiga, mpaka kumfanya walivyomfanya, miaka 950. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, 950, karne 9 na nusu. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, awaelekeza katika nini? Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafanya kibri na inad mpaka wakasema waqalu la tadharunna alihatakum, wahusiana bwana, msiache miungu yenu. Sikubali bwana tikiswa tikiswa na watu tu, aje tu tauhidi tauhidi, yani sisi wababu zetu walikuwa shirikina. Msiwache bwana, nendeni Makina Road kule, msiwache hizi ziara hizi, si ziara si nini, kwenda kuomba maiti tu, siwache bwana. One lile kaburi la Saidi fulani lile, ukienda pale, hebu sikizeni kitu kimoja. Ikiwa katika makaburi Mtume salam ametukataza kuswali, sehemu iliyokatazwa kuswali itakubaliwa dua? Eti pale ukiomba dua yoyote yakubaliwa. Wewe unkatazwa kuswali ambao sehemu tukufu kabisa ya kuomba dua ndani ya swala. Hivi ingelikuwa dua yakubaliwa pale, si tungelikubaliwa na kuswali tu? Manake ukisujudu ndio wa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Aqrabu ma yakunu al-'abd min rabbih wasjud waqtarib. Mahali umekatazwa mpaka kuswali na mtume wako sallam, kisha mtu aje kudanganya kwambia pale ukiomba. Na pamoja na kuwa mtu kumuomba Allah katika lile kaburi, hatusemi kuwa hiyo ni shirk, tusema hiyo nini? Ni bid'a, akiitakidi kuwa pale kukubaliwa ile dua, sababu si kweli. Kuna wengine waitakidi katika kaburi la mtu fulani dua yake yakubaliwa kuliko msikitini, kuliko katika misikiti ambayo ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Jamaa, Msiwache bwana mambo yetu, mambo ya wazee. Wazee walikuwa hivi. Yani wewe ukiambiwa kitu wazee, inna wajadna abaana kadhalika yafalun, hakadha hum. Wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Miungu yao alikuwa ni majina ya watu wema. Qala Ibn Abbas hadhihi asma'u rijalin salihin, haya ni majina ya watu wema. Sawwaru suwarahum wa nasabuha ala majalisihim faala bihim al-amr ila an abaduha min dunillah, waliweka picha zao zile masanamu yao katika vikao vyao, kisha ikawafikishia mpaka kuwaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wakawaabudu ibada na wakakakamaa katika hizo ibada. Na Nuh awalingania tu, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, awalingania tu, ajadiliana na wao. Qalu ya Nuh qad jadaltana fa aktharta jidalana fa'tina bima ta'iduna. Ni kila siku mijadala tu, wajadiliana sisi kila siku, na alikuwa akiwashinda kwenye mjadala kwelikweli. Kila wakiingia kwenye mjadala na yeye awashinda kihoja za akili, hawana akili pia kutumia. Mwisho wamwambia, hebu tuletee hiyo adhabu, sisi tutakuona adhabu. Wewe si wasema wewe kuna adhabu itatupata sisi tukikukataa wewe, lete adhabu tuone. Kuna inadi kama hii, inadi yani, lete nini kwani bwana? Kuna watu wafanya inadi kama hizo, wengine wafanya inadi mpaka wakufuru, waliyadhu billah. Yani lau kama utawasikia wakizungumza wewe utashangaa, huu Muislamu azungumza maneno kama haya? Wallah, mtu akishakuvama katika bid'a kutoka ni ngumu sana, ngumu, illa man rahima Allah. فلما جاءهم نوح عليه الصلاة والسلام ونهاهم عن عبادتها وأمرهم بعبادة الله قالوا لا تذرن آليتكم ولا تطيعوا نوحا واستمروا على كفرهم وطغيانهم وعنادهم. Alipokuja Nuh kuwalingania katika tauhid na kuwakataza kuabudu visivyokuwa Allah, wakaambizana msiiwache miungu yenu wala msimtii huyu Nuh, binadamu tu kama sisi bwana, basharun mithluna yaakulu mimma taakuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun, waambie usi wala tu kama nyinyi na yuwano tu kama nyinyi. Wala in ata'tum basharan mithlakum, mkimtii huyu na ni kiumbe kama nyinyi, watakuwa wajinga mno nyinyi, mtakuwa mmejidhulumu haswa nafsi zenu. Yani wao walikuwa sijui watarajia watumiliziwe mtume katika nani? Malaika. Na hii ndiyo hujja ya kila umma waliotumiliziwa mitume, kama tulivyozungumza katika silsila Qasul Anbiya. Walikuwa wataka mtume ikiwa tutatumiliwa basi awe nani? Malaika, atumilizwe malaika, si binadamu kama sisi. Lakini hii si hoja, wallahi hii hoja, iangalie vizuri, hii ni katika masaili aljahiliya. Yani bimaana wao waona kama huyu ni mtu duni sana kuja kutuambia sisi maneno haya. Na leo ni hivyo hivyo, aweza kusimama mtu akalingania katika tauhidi kisawasawa, basi huyu si angekuja mwingine akazungumza. Si muhimu nani anayezungumza, yale yanayozungumzwa ni haki ama ni batil, awalingania katika nini. Ikiwa ni haki ni wajibu juu yako kuifuata, ikiwa ni batil achana nayo. Qala Sheikh Al-Fawzan, hadha awwalu shirk hadatha fi al-ard, hii ndio shirki ya kwanza iliyotokea katika ardhi. Wa sababuhu suwar, na sababu yake ni yale mapicha ambayo wameyatengeza ya wale watu waliokufa. Walidhalika qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna ashadda an-nasi 'adhaban 'inda Allah yawm al-qiyamati al-musawwirun, watu watakaoadhibiwa zaidi siku ya kiyama ndani ya moto wa Jahannam ni hawa watu wa mapicha. Haya mapicha, imma masanamu au mapicha wapige waweka hii ukumbusho nini haya.
وقال صلى الله عليه وسلم إن الذين يصنعون هذه الصور يعذبون يوم القيامة. Wanaotengeza hizi sura na mapicha wataadhibiwa siku ya kiyama. Haya maneno ya Mtume sallam. Kuna watu kiwaambia hivi ona tena wafanye istihza. Wallahi kuna watu wafanye istihza kabisa. Sikia huyo, haram haram haram, kila kitu haram. Wao hawana msamiati mwingine, haram bid'a, haram bid'a, shirk. Shukuru wewe, sababu ndo msamiati ya mitume. Ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Ndio misamiati ya mitume wote hiyo. Hii haramu, hii halali, hii ni shirki, hii ni tauhid. Na katika huu umma hii ni sunna na hii ni bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati, si msamiati wake, wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin. Na huku kwingine, wa iyyakum wa muhdathat al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Mtume sallama kila Ijumaa akiwakumbusha masahaba maneno. Yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum, wale watu wa mapicha na wataambiwa wafufue kile walichokiumba, walichokitengeneza. Yu'maruna binafkhi ar-ruhi fi hadhihi as-suwar min babi at-ta'jiz wat-ta'dhib lahum wal-'iyadhu billah. Sio eti waambiwa wapulize roho watapuliza, ni katika adhabu ile. Sasa hatengezeni tuone. لأن التصوير وسيلة من وسائل الشرك كما حصل لقوم نوح. Sababu hizi mapicha na nini ni katika njia za kupelekea watu katika shirk wal billah, kama ilivyotokea wakati wa Nuh. Mmoja katika karamati al-awliya wanazitaja makhurafi masufi, kwa mmoja aliweka mapicha ya ndege ndege nini katika nyumba yake waliwe. Akaingia muridi mmoja akawa yuwashangaa, mbona kuna mapicha picha kwa shekhe wangu ndani ya nyumba weka? Eti yule wali akajua yule yuwashangazwa na nini, amwambia najua wewe washangazwa hapa kuna picha picha, si ndio? Si kesho waona kama mbe tutaambiwa tuhuishe kile tulicho kiweka kukitengeza kile picha yake. Ha, basi hiyo siwe kazi ngumu. Eti katika karamati zake akafanya, wakawa ndege wote wakatoka wakaruka, akapuliza roho. Pumbavu, keti waamini mambo kipuzi kama na watu wankaa waamini. Mewaeleza nyinyi muona hai ya zamani, wallahi alazim. Juzi mimi nimesikia clip moja, hata msende mbali, makhurafi hapa hapa tu Tanzania na wengine wa Kenya, wasema niwaeleza juzi, kulikuwa na mawalii hapa, achora mstari tu hivi kama atakusafiri, kisha kama yuko Mombasa kwa mfano, yuaruka mstari upande wa pili afika Nairobi. Wallahi alazim eleza. Na watu pale chini wanasikiza, wasikia sauti za mswaliani mtume, Allahumma salli wa sallim, yani kama mashia vile, Allahumma salli ali Muhammad vile vile, wakidanganywa vile wasema hivi kama watu. Na yule wali wa mpapayo, akamwambia wali wa mpapayo, eti baba amwambia mwanae panda mpapayo, nende sasa sina nauli, ambia we panda mpapayo peleke barua. Akapanda mpapayo, yuko Mombasa, akishuka mpapayo yuko Kisumu, atoa barua. Kisha yule wali mwingine yule amwambia mwanangu sasa we rudi. Ah, nitarudi vipi? Kwani ulikujaje? Asema nilipandishwa mpapayo. Babako alikusumbua sana. Lete bakora. Kachora mstari, anambia ruka mstari. Akiruka kwa Mombasa, anambia baba barua yako hii hapa. Jamaa ameregesha barua hii. Unaona hiyo? Wali wa mpapayo. Panda mpapayo shuka, utaanguka wewe uvundike kiuno bure. Mwanzo mpapayo haina nguvu eh. Ni mshaona mpapayo watu yatundwa mpapayo na mpembo ama watu upanda, mimi sijui. Mimi sijaona mtu yapanda mpapayo. Muona watu wapanda mpapayo? Panda uone. Waanguka na ule mjiti wa juu ule bah, chini. Kisha watu siku hizi wavutwa na video. Huyo chini wasikia video tumwa kila mahali. Hawana adabu, badala kusaidia.
Siku hizi watu wakiona wapatikana matatizo tu simu yatolewa hapa. Wewe wapiga kelele jamani, yeye nafa, ndio wavutwa vizuri. Ilikuwa iwapo jamaa. Subhanallah. Watu hawana huruma kabisa. Hawana huruma. Tayib. Karamati al-awliya zingine jamani pimeni. Si kila kitu mwasema tu. Manake mwajua wazi mnachokizungumza ni uongo. Basi tu masakini wale ambao wasioelewa. Si kuwa hakuna karamati al-awliya, zipo. Lakini si hizi zenu za uongo uongo hizi. Alafu karama si kuwa mtu yasema sasa iwe hivi na yawa. Ni Allah subhanahu wa ta'ala umkirimu nalo lile jambo mja wake. Si kuwa eti yasema sasa mimi nitafanya karama hapa, wajuaje itakuwa maiwe. Alafu hizi mambo ya karamati al-awliya na nini kujishughulisha nazo sana, hawakuwa salafu wakijishughulisha mambo kama. Yaani hivi mtakuwa nyinyi ni wabora kuliko masahaba waliopigana jihad wakaenda safari zote hizo. Ilikuwa kumbe wachore mistari tu wafike mpaka Uchina kwa kuchora mstari tu waruke kisha wafike. Nyinyi wabora kuliko masahaba, wangelikuwa wafanya hivyo. Shawidhin sahara. Fa awwalu ar-rusul Nuh, wa amma khatamu ar-rusul wa akhiruhum fa huwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah ta'ala ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. وقال صلى الله عليه وسلم وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi ndiye mtume wa mwisho, hakutatumilizwa mtume baada yangu. Na hapa huwa mara nyingi natoa tambii, kuna shubha ambayo makafiri mara nyingi wetu tumesema ikiwa hakuna nabii baada ya Mtume sallam na Isa si atashuka Isa alayhi salatu wassalam, kwani yule si nabii? Naam, yule ni nabii, lakini ashatumilizwa kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatumilizwi mpya yani, sijui umeelewa. Yeye tayari ni mtume. Hapa hii hadithi yamaanisha hakuna atakayetumilizwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Isa alitumilizwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hapa tuzungumzia mtume mpya, si yule ambaye ni wa zamani. Alafu pia fahamuni, Isa alayhi salatu wassalam atakapokuja atahukumu kwa sheria nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala fabihi sallallahu alayhi wasallam khutimat ar-risalat as-samawiyya fala yub'athu ba'dahu nabiyyun ila an taquma as-sa'a. Kwa kutumilizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kumehitimishwa risala za kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakutatumilizwa baada yake mtume yoyote mpaka kiyama kisimame. Walakin shari'atahu baqiya ila an taquma as-sa'a, sheria yake itabakia mpaka kiyama kisimame. Wadinahu baqin ila an taquma as-sa'atu kama sabaqa. Walakin shari'atahu yani wadinahu baqin ila an taquma as-sa'atu kama sabaq, pia dini yake itabakia mpaka kiyama kisimame. Faman idda'a an-nubuwata ba'da Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fahuwa kafir, yoyote atakayedai utume kuwa amepewa utume baada ya Mtume Muhammad sallam, huyu atakuwa amekufuru. Waman saddaqahu fahuwa kafirun billah, na atakayemsadikisha huyo mtu kuwa ni mtume pia yeye atakufuru. Li'annahu la nabiyya ba'dahu sallallahu alayhi wasallam, sababu hakuna mtume yote atatumilizwa baada ya Mtume Muhammad sallam. Waqad idda'a an-nubuwata ba'dahu khalqun kathir, wengi walidai utume baada ya Mtume Muhammad sallam. Wafadhahahum Allah wa adhhara kadhibahum, na Allah akawafedhehesha na kudhihirisha uongo wao. Wa min akhirihim fima na'lamu alqadiyani, na wa mwisho ni huyu Qadiani, hao waitwa Makadiani, Ahmadiyya wajiita hivyo, wajanja wale wajiita Ahmadiyya. Wewe ufikirie ni kikundi cha Waislamu, lakini la, mtume wao hapa ameandika Ghulam Ahmad al-Qadiani, lakini Ahmad Ghulam tunani Ahmad Mirza Ghulam al-Qadiani, huyu Ahmad Mirza Ghulam huyu si mbali kudai utume wake, ni wakati wa mkoloni, wakati alipokuwa India, Hindi. Mkoloni alipokuwa India, yeye huyo alidai Alidai utume, na ukweli wa mambo ni kuwa alitumiwa na serikali ya Waingereza kwa sababu kulikuwa na yani kama muamko wa Waislamu dhidi yao katika nchi ya India. Kwa hivyo wakatumiwa huyu ili kupasua Waislamu. Akaanzisha dhehebu lake jipya mpaka mwisho akajiita yeye nani? Ni mtume katika mitume waliotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wal billah. Na maarufu Qadiani, na wanaoviona wameandika kuhusu wao, ingawa alladhi kana fi al-awwal yad'i al-ilm wal-ibada thumma da'a annahu Isa ibn Maryam. Alikwenda stages, yani khutuwat ash-shaytan. Mwanzo ajifanya na elimu, ni mtu wa ibada, kisha akajiita yeye ni Isa ibn Maryam ameteremka, thumma da'a an-nubuwwa, kisha Isa yeye haikubaliki, manake Isa kuna mambo ya Dajjal, kuna nini, sasa hayako. Kwa hiyo mimi mtume pia, si Isa, mimi mtume. Mtume gani? Naitwa Ahmad. Wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, ndio mimi, si Mtume Muhammad sallam, ni mimi. Kafa yuarisha kweli jamaa. Mwajua liko na tumbo huyo, kaendesha kwelikweli chooni, kaendesha we mpaka akafa. Na sisi tunajua mitume huzikwa pale wanapokufia, sivyo? Mtume sallam ametaja kuwa mitume hufa katika ile sehemu wanaopendelea zaidi wazikwe, kwa wazikwa pale pale. Sasa ilikuwa huyu kuchimbwe kile choo kisha atiwe pale ndani ya choo azikwe mle ndani, sio pamoja na kinyesi chake, lakini hawakumzika pale. So huyu alikufa chooni yuendesha. Walana lahu atba'un yusammuna bilqadiyaniyya, wana wafuasi wao waitwa makadiani au Ahmadiyya huko kwetu. Kuna msikiti uko pale Makupa, tulikuwa tukiita msikiti mwekundu mpaka kaubadilisha rangi, sasa msikiti wa grey, rangi ya jivu hivi. Hapo ndani kuangaliwa video tu, wakati sisi watoto nakumbuka kuangaliwa video, hakuna mtu ya swali. Nafikiri wakija wale jamaa zao kutoka nje ndio ujifanya pale kama jamaa zetu, si mwajua nyinyi. Mtu aweza kuadhini apewe kashata, kila adhana ukiadhini wala labania moja kwa muuzaji kahawa, na atafanya hiyo kazi. Hakuna hawa watu kabisa, hawana athari hapa. Athari yao iko wapi? Mimi nimeona Nairobi wana msikiti hivi kitu kule Nairobi wapi kidogo, yani Kisumu pia kama sikukosea, nafikiri nishawahi kwenda nikaona wana msikiti wao kule, lakini watu habari nao hawana. Waqad kaffarahumul muslimun, na wale waliokuwa nao hawajui kama mtume wao mwingine, waona ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hawadhihirishi hivyo. Lakini huyu dini yao si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao hawako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wana dini yao nyingine ambao mtume wao ni huyu Ahmad Mirza Ghulam wa India huyu. Kwa hivyo Waislamu wamewakufurisha, wanabadhuhum wa'tabaruhum firqatan kafira kharijatan an al-Islam. Waislamu wamewagura wakawazingatia kuwa ni kikundi kafiri, si Waislamu. Wahum munabadhuna wa mutaraduna walillahi alhamdu min biladi almuslimin. Katika nchi za Kiislamu hakuna mali wakubaliwa, potelea mbali, toka toka. Hakuna mali wamekubaliwa isipokuwa sehemu za mashambani mashambani hivi, au sehemu za watu hawajui dini maskini, na alafu hawawaambii kuwa wao ni wafuasi wa mtume mwingine. Wao wawaambia Ahmad si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini si wa kweli. Walahum nashatun walakinna nashatahum yabuu bilfashal, wana nashati haraka, lakini yafeli kila mahali wanapokwenda ufeli, hawajafaulu wala Allah atawafaulisha biidhni alkarim. Alhasil annahu la nabiyya ba'da rasulillahi sallam waman idda'a an-nubuwata fahuwa kadhab, hakuna nabii aliyetumilizwa baada ya Mtume Muhammad sallam, na yoyote atakayedai ni muongo, kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam katika Bukhari na Muslim asema la taqumu sa'atu hatta yub'ath dajjaluna kadhabun qariban min 30 kulluhum yaz'umu annahu rasulullah. Qiyama hakitasimama mpaka watatokea dajjalun kadhabun, yani wamefika upeo katika uongo, takriban 30, na idadi ametaja ni wengi, maana yake wote wadai kuwa ni mitume. Qala Sheikh Al-Fawzan almutanabbi'una kathirun walakin Allah yafdahu amrahum, wanaodai utume ni wengi, lakini Allah hufedhesha jambo lao, wayakshifu sitrahum, na Allah subhanahu wa ta'ala huondoa ile stara yao, wayubayinu khizyahum linnas, na hubainisha Utwevu wao kwa watu na khazai. Waman saddaqahum fahuwa kafir, atakayewasadikisha atakuwa amekufuru. Liannahu mukadhibun lillahi wa lirasulihi sallallahu alayhi wasallam wa liijma'i almuslimin ala khatmi an-nubuwati bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu akiwaamini atakuwa amemkadhibisha Allah na mtume wake na ijmaa ya Waislamu kuwa utume umehitimishwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.